Niwakaribishe tena katika makao makuu ya klabu ya Simba kwenye mkutano wa klabu ya Simba na wanahabari ili kuwajulisha wanachama, washabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuelekea mchezo wa Jumapili tarehe 29 mwezi huu, yani kesho kutwa. Nyote mnafahamu mchezo utafanyika saa 10 kamili jioni. Viingilio vishatajwa na bodi ya ligi na TFF. Viingilio vitakuwa shilingi 7,000 kwa mzunguko na 20,000 VIP C na B na 30,000 VIP A. Waamuzi washatajwa. Tumewasikia watu wa shirikisho wakisema maandalizi yote ya mchezo yamekamilika, ulinzi utakuwa mkubwa. Nasi klabu ya Simba tumewasiliana na wenzetu wa Selcom kwa sababu hii mechi ifahamike, Simba ndio mwenyeji wa mchezo huu, wenzetu watakuwa wageni wetu. Kwa tumewasiliana na watu wa Selcom kuona namna ambavyo wananchi wengi zaidi hususan washabiki wa Simba watakavyoweza kujipatia tiketi zao. Kwanza wametuambia wataongeza idadi ya mawakala katika jiji la Dar es Salaam. Mawakala wengine wapo hapa Simba, wengine watakuwa kwenye ofisi ya, kwa maana ya kituo cha mafuta cha Total kiko hapa mtaa Nyamwezi na Uhuru, kuna kituo cha mafuta kama unatoka kituo cha basi cha Kongo. Watakuwepo vile vile uwanja wa Taifa kuanzia leo, kesho siku nzima na Jumapili kutakuwa na mawakala wengi sana pale. Moja ya kazi watakazofanya mawakala ni kuuza tickets. Ningewaomba washabiki wa mpira hususan wa Simba wasinunue ticket kwa mtu binafsi kando ya wakala wa Selcom. Shida yake utauziwa ticket feki, alafu utashindwa kuingia uwanjani kuishangilia timu yako. Na kwa wale wenye kadi zile za Selcom ambazo labda zimeisha muda au zimepinda au imepotea, pia hawa watarenew kadi mpya, watatoa kadi mpya ili uweze kupata kuweza kujinunulia tiketi ya mchezo huu. Na hii kurenew umetuambia ni shilingi 3,000. Kwa hiyo hakutakuwa na shida. Tumejitahidi kufanya hivi kwa sababu moja ya changamoto ambayo tunaiface kwenye mpira wa leo ni ile namna ya kupata tiketi ya kuingia mpirani. Kwa hiyo Selcom wamejitahidi kurahisisha na wameniomba sana nisemee hili ili washabiki wengi zaidi waje mpirani. Sisi kama timu tumejipanga. Timu imerejea jana jioni kutoka Morogoro, ipo Dar es Salaam. Tumejipanga, tumezungumza na watu wa technical bench, tumezungumza na wachezaji, wako vitani kwa maana wako tayari kwa ajili ya mchezo huu. Mchezo huu una points 3 ambazo tukizipata insha Allah zitatuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa. Tunajua tunaenda kupambana na timu nzuri. Yanga sio timu ya kubeza, wanashika nafasi ya pili nyuma yetu, ndio defending champions. Kwa hiyo tunawaheshimu kama timu kongwe kama sisi, lakini sisi tunachokitafuta ni points 3.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.